Thomas Tumusifu Buregea anatamani angekuwa anasoma kwa ajili ya mitihani yake ya mwisho ya shule. Badala yake anatafuta riziki ya kufanya kazi zozote za kumletea kipato kwenye kambi ya wakimbizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya wimbi la ghasia za waasi kumhamisha kwenye makazi yake.
Naikala mwaika niko naona wanafunzi wa Goma wako naenda kwa masomo wa finaliste wenzangu, ninaona ninasikia moro nina kwazika juu na mie siko nasoma juu ya vita. Wako napita ninaona na wengine wako mustage. Sasa ninawaona na mie ninakwazika kuroho, nasema eske na mie ndasomaka siku gani? Mbona miaka zilisha, mbona miaka ziko naenda.
Buregea aliukimbia mji wa Kibumba na familia yake mwezi Oktoba kufuatia mashambulizi ya kundi la waasi la M23. Hivi sasa ana umri wa miaka 22 na bado anasubiri kumaliza shule. Yeye ni mmoja wa vijana 750,000 wa Kongo ambao masomo yao kwa sasa yametatizwa na ukosefu wa usalama katika majimbo ya mashariki ya Kivu Kaskazini na Ituri, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF.
Masomo yangu ilianzaka katika siku ya CNDP na tulisha kimbilia hapa Kanyaruchinya, tukimaliza hako mwaka. Tena tukiongeza kimbia mu 2012 nayo tukikimbilia tu Kanyaruchinya, nayo tulimalizaka mwaka. Ile yote iliachaka masomo na inaenda na katika katika juu tena na kufika tena mu 2022 23 tena tunakimbia vita ya M23. Leo hii na leo hii tungali tu Kanyaruchinya, hakuna wakati ya kusoma.
Katika kambi ndogo iliyoko karibu na kanisa la Kiinjili nje ya mji mkuu wa mkoa wa Goma, Buregea anatumia muda wake kuegemea ukuta wa kanisa akiwaza au kucheza karata na marafiki wa shule pia waliokimbia kutoka Kibumba. Buregea anahofia muda unamtupa mkono.
Kibumba nilikuwa mwanafunzi nilikuwa nasomea kwa Institut Kalangala mu humanité pédagogique. Nilikuwa na maisha yangu, nilikuwa na prepare nikimaliza masomo ndaendelesha universite, kishamaliza nitafute kazi nikuwe hata professeur nikuwe napata kidogo.
Tangu Januari mwaka 2022, shule takriban 2100 mashariki mwa Kongo zimelazimika kufungwa kwa sababu ya mapigano ya kivita, kulingana na UNICEF. Uharibifu unaweza kudumu. Bila kupata elimu, watoto na vijana wanaweza kukosa nafasi ya kukuza ujuzi unaohitajika ili kuondokana na umaskini na kuondokana na changamoto za kiuchumi ambazo zinasaidia kuchochea migogoro katika maeneo kama vile mashariki mwa Kongo yenye utajiri wa madini, kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2011 juu ya elimu ya kimataifa na migogoro ya silaha. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.